Dunia sasa hivi imekuwa na spidi kubwa sana mtazamaji. Wanadamu wana spidi kubwa na dunia yenyewe ina spidi kubwa. Teknolojia ndo usiseme kabisa. Na katika ulimwengu huu wa sasa hivi nina uhakika kabisa barua zinasahaulika matumizi yake, tofauti na zamani, kwamba unapotaka kukutana na mpenzi wako unamwandikia barua au unaenda kumrushia jiwe kwenye bati au dirishani na yeye aweze kutoka nje. Lakini kwa sasa hivi imekuwa ni tofauti sana sana. Sasa hivi unaweza kuongea na mtu yoyote duniani kokote kwa kutumia simu yako. Na leo nataka nikuonyeshe ni jinsi gani Illuminati, Freemasonry au namba 666 ikifanya kazi. Mtazamaji, mtandao wowote unaofahamu wa simu nchini Tanzania umekuwa na logo inayoonyesha 666 bila kuielewa wewe, na imejificha sana. Mtazamaji, hebu tuanze na logo ya Vodacom. Vodacom ni mtandao ambao umeanza muda mrefu sana. Nikurudishe nyuma kidogo. Hebu tazama hii kitu inaitwa Vodafone. Kuna watu wajanja enzi hizo wametumia sana hii kitu, yani Vodafone. Na hebu tazama hiki kiduara cha mwanzo kabisa cha Vodafone au Vodacom. Ukitazama hiki kidude ndani yake kuna kialama fulani hivi kama sita, haieleweki ni sita, lakini hiyo ni namba. Tuachane na hapo, tuende ndani ya Vodafone. Ndani ya hayo maneno kuna kidude kama hiki cha mwanzo ambacho kipo ndani ya herufi mbili tu. Na ukiunganisha herufi hii ya mwanzo na ile logo la mwanzo na hiki ndani ya haya maneno, yani Vodacom au Vodafone, kuna vidude viwili ambavyo vimetengeneza namba 266 bila wewe kujua. Yawezekana ulikuwa hauelewi mtazamaji. Tazama kwa umakini, ukianza na hiki kiduara cha mwanzo cha Vodacom kuna kidude ambacho kipo ndani, yani kama sita. Hiyo ni sita fulani ambayo imetengenezwa katika mfumo wa kujivunga bila wewe kujua. Na hivyo ndivyo namba 666 inavyofanya kazi. Sikwambii usitumie mtandao wa Vodacom, hapana. Basi hautatumia namba yoyote ya simu au utafanya usitumie mtandao wowote wa simu na hata simu yenyewe usitumie. La hasha, wewe tumia kwa sababu unatumia tu, lakini haukiabudu. Ila kuna watu waliotengeneza ndio wanaoiabudu hiyo kabisa miungu mingine, na ndivyo wanavyoishi nayo. Hebu tuachane na Vodacom au Vodafone, tuende kwenye nembo ya Airtel au mtandao wa Airtel. Mtandao wa Airtel una kialama fulani cha mwanzo kabisa hiki kama kidude gani hakieleweki. Ndani ya hicho kuna namba 6 imejificha bila wewe kujua. Mtazamaji, maisha yanaenda kasi sana na teknolojia inaenda kasi, spidi yake ni kubwa mno. Na kila mtandao unaojua lazima uwe na kidude kiduara ambacho kimejivunga bila wewe kujua ni kitu gani kinachoendelea. Na nikukumbushe tu kwamba matajiri wengi duniani wenye makampuni makubwa yenye nguvu kubwa duniani basi yako chini ya Illuminati au Freemasonry. Bila wewe kuelewa hilo mtazamaji, ndivyo dunia inavyokwenda. Ukiachana na huo mtandao wa Airtel, hebu nikuonyeshe vizuri hii namba, hicho kilogo cha mwanzo, hiki kiduara. Kila mtandao ipo na imekaa katika mfumo wa kipekee. Kwa nini kila mtandao wa simu una hiki kiduara bila kuelewa hiki kiduara kimekaaje? Na kila simu au kila mtandao wa simu una kiduara hiki kimekaa katika mfumo tofauti. Tulianza na mtandao huo ambao tumezungumzia Vodacom, umekuwa na kiduara mbali na neno Vodacom. Tumekuja Airtel, mbali na neno Airtel, lakini mwanzoni kuna hiki kiduara. Kwa nini hivi viduara vinamata kila mtandao wa simu kipo? Hebu tuachane na hilo, tuende kwenye mtandao wa Halotel ambao umekuja juzi juzi tu. Ndani ya neno Halotel kuna kiduara ambacho kwenye O imezungushiwa vitu vingi ambavyo Hakika nimeshindwa kuvielewa, lakini baada ya kuchunguza vizuri kwa umakini nikaja kugundua kwamba ndani yake kuna 666 nyingi sana ambazo zipo tatu. Mtazamaji, huu ndo ulimwengu wa Illuminati na hivi ndivyo tunavyomwabudu shetani. Bila hii nembo huwezi kupata chochote. Bila kupata hii nembo basi wewe huwezi kupata chochote ukahudumiwa. Bado mwanadamu tu ambaye hajapigwa chapa ya 666 kwenye paji lake la uso, lakini kwenye matumizi mengine yote namba 666 inatumika kama kawaida. Pengine bado hauelewi kwenye hii mitandao ya simu. Hiki kiduara, hivi viduara ukivitengeneza vizuri vinaungana na vinatengeneza 666. Pengine bado unakuwa na mashaka, haunielewi ninachozungumza ni nini. Hebu tuende kwenye huu mtandao wa TTCL. Huu mtandao ni mtandao mama nchini Tanzania. Hebu tazama, itoe hiyo TTCL, rudi kwa juu, angalia hapo kwenye hilo logo kuna duara duara hilo mtazamaji. Hizo duara zipo kwa ajili ya nini? Na ni kwa nini kila mtandao wa simu una viduara na vingine vimekaa katika mfumo wa kwao bila kueleweka, lakini kumbe ndani yake mnabudiwa namba 666. Mtazamaji, hivi ndivyo ulimwengu unavyokwenda kasi na spidi yake ni kubwa mno. Teknolojia ina take over duniani kote. Yawezekana bado una doubt na kurudisha kwenye mtandao mwingine huu ambao yawezekana wewe ni mtumiaji mzuri sana kwa hapa nchini au kwa nchini. Hebu tazama huu mtandao wa Tigo. Tigo ni mtandao mkubwa sana, umechukua nafasi kubwa sana katika pwani, yani nikimaanisha Dar es Salaam, pwani yenyewe hata Bagamoyo, na nimechukua sehemu kubwa sana. Lakini ndani ya hiki kineno chake Tigo kuna vidude vipo viwili, kimoja kipo kwa juu lakini kingine kipo kwa chini. Ukiziangalia vizuri hizi namba kwenye sifuri hapo kwenye Tigo au kwenye O inaungana na unaichora kabisa sita iliyopinduka, na huku chini unaichora sita iliyopinduka ndani ya O. O yenyewe unaitengeneza sita ambayo inatengeneza 666 bila wewe kujua. Huu ndo ulimwengu ambao unauzungumzia. Simaanishi mimi situmii mitandao ya simu, mimi mwenyewe natumia, ila tunakusanua jinsi gani shetani anavyoabudiwa na anavyofanya kazi kwa nguvu kubwa. Pengine sieleweki kwamba bado sijamaliza, kuna mtandao mwingine ambao ni Zantel. Zantel neno kama neno, alafu ukiangalia mitandao yote hii ya simu ni neno tu, alafu na kiduara ambacho kimetengeneza logo. Kila mtandao wa simu ukiangalia mtandao wa Zantel ambao ndo sasa hivi EZ imekaa kama CZ, lakini tayari kuna kiduara au kuna kidude ambacho kilogo kinatengeneza sita hicho. Mtazamaji, kwa nini kipo hicho? Ukiweka kule kwa juu unazungusha unapata sita, lakini kwa hapa chini unakizungusha unapata sita, lakini pia ukiunganisha hilo Z yenyewe yote unaitengenezea sita vizuri kabisa. Mtazamaji, yawezekana wewe bado huelewi na una mashaka na hiki ninachokiongea. Hebu tulia hapo hapo mtazamaji, nikurudishe nyuma kidogo, nikujulishe vizuri kabisa mitandao yote nilizungumzia, tukianza na Airtel, yani ni neno tu Airtel halafu na kiduara. Tukija kwenye mtandao wa Halotel ni Halotel na kiduara ambacho kina kwenye sifuri kuna zero ambayo haieleweki. Tukienda au O ni O ambayo haieleweki. Tukienda kwenye Tigo ni neno lenyewe kama Tigo lakini na viduara viwili. Lakini tukirudi kwenye Vodacom ni Vodacom, lakini kwa nyuma mwanzoni kuna kiduara. Kwa nini hivi vitu vimewekwa? Hilo ndo swali, na hapo utakuwa umejifunza kitu na utaelewa ni nini ninachokizungumzia. Kila mtandao wa simu una kiduara cha mwanzo alafu na neno. Angalia Tigo, kiduara vividuara viwili. Halotel ndani ya sifuri au yani hiyo au ndani ya O kuna Hiyo O haieleweki, imetengeneza vidudedude vingi ambavyo vinatengeneza sita. Tukirudi kwenye Zantel yenyewe kama nilivyokuambia, lakini pia ukiangalia na mtandao mwingine Vodacom pia iko hivyo na TTCL, yote ni maneno, alafu mwisho wa siku imetengeneza viduara viduara ambavyo kila mtandao wa simu umetengeneza katika mfumo wake ambao unajua wenyewe ni namna gani umekaa sawa. Mtazamaji, yawezekana hauelewi, haujajua au una maana tofauti na hili. Hebu dondosha comment hapo chini kwenye kibox cha comment afu tujuzane vizuri, pengine mimi sijaelewa vizuri au wewe ukaelewa zaidi na tukajuzana hapa tukawekana sawa. Mtazamaji, kwa leo yalikuwa ni hayo tu, na dondosha comment yako hapo twende sawa. Ulikuwa na mimi yule yule mzee wa kukuletea habari za ajabu zile ambazo vitu vingi ambavyo vijui. Mimi ndo kazi yangu kubwa. Mtazamaji, kaa hapo hapo, endelea kusubscribe na tazama video zingine ambazo zipo hapo nyuma. Asante, bye bye.